Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki. Jipige makofi, umekaa vizuri. Amen. Basi tunaendelea na somo letu. Nadhani walikuwepo wangapi? Walikuwepo Jumatano. Tulikuwa tunazungumzia nini? Nione kama unasikia wewe ni mwanafunzi mzuri. Tulikuwa tunazungumzia nini? Mnanitolea macho. Tulikuwa tunazungumzia nini? Yaani hapa tutajua walio hai na wasio hai. Yaani lazima ujue kwamba tulizungumza nini. Ulipotoka hapa shetani akayatoa yote, akaweka mikazi kwenye ufahamu. Tulikuwa tunazungumzia nini?
Ibada 12 anazozitumia shetani au mchawi.
Mbona unaongea kwa kusita sita? Nyosha maelezo. Unaongea ibada
Ibada 12 anazo
huku unasoma ibada 12.
hapana,
Tamka kwa mdomo sasa bila kusoma. Ibada
ibada 12 ambazo anazitumia mchawi au shetani kwa ajili ya kumzuia mtu asifanye mapenzi ya Mungu.
watu wote hamjamsikia nini alivyosema? Watu wote turudie. Kuna wengine wanapelekwa na upepo kimahisi. Moja mbili twende.
Mchawi ndani kwa ajili ya kumzuia.
Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ukariri, ziingie kwenye ufahamu, sitaki ubahatishe. Haleluya. Ibada 12 ambazo zinatumiwa na mchawi ili kumzuia mtu wa Mungu asifanye mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu soma kitabu cha Matendo, kitabu cha Matendo 8:9. Nisomee kitabu cha Matendo 8:9. Soma kitabu cha Matendo 8 na ule mstari wa 9. Karibu mtumishi wa Mungu ambaye umefika. Matendo 8, maana kuna maaskari wako faster faster.
Matendo 8 mstari wa 9.
Ye.
Na mtu mmoja
Biblia inasema na mtu mmoja, watu wote tuseme na mtu mmoja.
jina lake Simoni,
Jina lake alikuwa anaitwa Simoni.
hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji,
Hapo kwanza huyo mtu alikuwa ni mtu, hapo kwanza alikuwa akifanya kazi ya nini? Mbona ongei? Kazi ya nini? Ya uchawi.
akiwashangaza watu
Akiwashangaza wote wa mji ule.
akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa.
Akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Yeye ni mtu nani?
Wote wakamsikiliza tangu
Watu wote wakamshikiliza toka mdogo mpaka mkubwa,
wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu.
wakisemaje? Mtu huyu ni uweza wa nini? Watu wote. Kumbe roho potofu inapokuja ndani mwa mtu ikaweza kumponya mtu, watu wanasema huyu ni Mungu. Ndio maana watu ukienda kwa mganga kienyeji, watu wanasema yule ni Mungu. Watu wengine wanajua yule ni Mungu. Jamani, nenda kwa Kalimanzira, au wengine wanasema nenda kwa nani? Kwa nani? Wana majina mengi. Kwa nani? Kwa Taule. Nenda kwa Taule. Umeelewa vizuri? Sasa huyu tunamwona mtu ambaye amezaliwa na mwanamke na ameumbwa na Mungu, lakini ndani yake kuna roho ya kichawi. Kwa nini huyo mtu kwani ameumbwa, aliumbwa na roho ya kichawi? Aliumbwa na roho ya kichawi. Alifanyaje? Huyu mtu hajaumbwa na roho ya kichawi, alikuwa ni mtu kama wewe na amezaliwa na mwanamke, lakini ndani yake shetani akaachilia roho ya kichawi ndani mwake, akajikuta anaanza kuangua watu, akajikuta akiota usiku, linamwambia ni shetani, nenda katikati ya miti mikubwa, nenda pale. Akaenda akachimba, akachimba, anachimba, anampeleka, anampelekea yule mtu anapona. Wanasema hey, jamani ni Mungu kabisa, lakini sio Mungu, ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa huyu mtu ukiendelea kusoma Ya uchawi. Hebu endelea sasa. Ilikuwaje?
Wakamsikiliza,
Wakamsikiliza.
kwa maana amewashangaza muda mwingi.
Watu wengi wameshangazwa.
Lakini walipomwamini Filipo,
Sikiliza. Alikuwa mtu mmoja ambaye anaitwa Filipo, alikuwa na mtumishi wa Mungu, anahubiri injili ya kweli. Haleluya. Wakati anaendelea kuhubiriwa hiyo injili, ilikuwaje?
akazihubiri habari njema za ufalme wa Mungu
Akazihubiri habari njema za ufalme wa Mungu.
na jina lake Yesu Kristo,
Jina lake Yesu Kristo, ikawaje?
wakabatizwa.
Wakabatizwa. Wakafanyaje? Mbona hujanielewa na wewe? Wakafanyaje? Au usome ndio unafuatisha fuatisha au kivuli tu unafuatisha. Mbona usemi sasa? Wakafanyaje? Wakabatizwa. Walipobatizwa
Na yeye Simoni
na yeye huyo mchawi akafanyaje? Aliamini. Alifanyaje?
aliamini akabatizwa.
Aliamini akabatizwa. Wenyewe ambao mnakataa kubatizwa, mpaka mchawi naye akaamini akabatizwa. Wewe mbona unaamini kubatizwa? Unakubali kubatizwa vile Jacob vya jina la Baba na la Mwana. Nilimuona kwenye clip nyingine mmoja ananyunyuziwa, padri amesimama pembeni hapo, afu yeye kafanya hivi. Hapo anabatizwa, hapo anabatizwa hapo kwenye hapa sio kwenye nywele, hapo kwenye uso. Sasa haya ubatizo jamani huu. Si unamuogesha tu usoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo sio ubatizo. Yesu alizamishwa. Alifanyaje? Alizamishwa kabisa, akafufuliwa. Twende.
Akashikamana na Filipo,
Akashikamana na nani? Na Filipo.
akashangaa alipoziona ishara.
Sikiliza huyo mchawi sasa, huyo mchawi asa alipoziona zile ishara kubwa za Mungu, akaanza na yeye kusema, kumbe mimi nilikuwa ni kitoto. Akaanza kushangaa matendo ya Mungu ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu tuendelee. Kaa. Tulikuwa tunaziona zile, tunaanza kuona zile spiriti za kichawi ndani ya mtu zinaanza kumtumikisha pasipo yeye kujijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kuona huyu mtu kwamba baada ya kutambua kwamba niliko sasa hii ni nguvu nyingine, akaamua kuamini nguvu ya Mungu ambayo iweze kufanyika msaada kwenye maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini unaona jinsi gani ambao alikuwa na connection ndani mwake. Kulikuwa na roho ambayo shetani anaitumia. Shetani hawezi kumtumia mtu kama hakuna connection ndani yake, ndani ya mwili wake. Kwa shetani anamtumia mtu ambaye ana connection moja kwa moja anaweza kumtumia. Lakini mtu ambaye hana connection yoyote, ana connection na Mungu, hawezi kutumiwa na mchawi. Zaidi yeye atawaokoa watu, zaidi yeye atawaambia watu habari njema. Ila shetani yeye anamtafuta mtu ambaye ana connection na nguvu, kwa sababu shetani ana tabia ya kuwekeza nguvu yake ndani ya mtu. Anawekeza ili aweze kumtumia mtu yoyote. Na ndio maana tukasema ni ibada 12. Tuliona ibada ya kwanza ya sanamu, mchawi, wale ambao mkuwepo uadui. Sasa hebu tuende na nili kipengele kingine. Tunaanza kuona, hebu twende sasa kwenye kipengele. Tuliishia ibada ngapi? Tatu. Twende ugomvi. Bwana sifiwe. Ugomvi. Haleluya. Ugomvi. Kwa unapokuwa na roho ya ugomvi ndani mwako, sio ya Mungu hiyo, sio ya Mungu, ni ya shetani. Roho ya ugomvi sio ya Mungu. Shetani anapoweka spirit ndani mwako ya ugomvi, lazima ujue kwamba wewe utamjuaje yule mtu mgonjwa? Ni yale matamshi yake, kuongea kwake, ni kule kuongea kwake. Utashangaa mtaongea dakika mbili, unashangaa ameshabadilika. Kwa unasemaje? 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 Maana tayari ile hasira shetani inakuwa inatengeneza, yani inaanza kuipika ile hasira iliyo ndani mwake ili kutengeneza ugomvi. Na ndio maana kuna mwingine tu kimkanyaga kidogo, bwana sorry bwana. Sorry nini bwana, sitaki bwana. So wewe kwa nini umenikanyaga? Kwa nini umenikanyaga bwana? Kwa bwana nisamehe. Hakuna nisamehe nini? Nisamehe imeshapitwa na wakati. Wewe umenikanyaga kwa nini? Wewe unasemaje? Unaelewa? Tayari huyu mtu ameshabadilika dakika chache. Unamwomba msamaha lakini hataki msamaha wako. Ana kitu gani? Anataka atimizwe kile ambacho ni shetani anataka. Yaani kutimizwa kwake mpaka kupige. Huo Unaliona shetani. Ni kwa sababu ni kitu ambacho ni spirit ambayo lazima itimize. Yaani roho yoyote chafu iliyo ndani mwa mtu akikwambia nitakukata, unafikiria na kuacha? Kwa sababu sio yeye, lazima akukate. Halo? Halo? Kwa sababu ni roho ambayo yuko ndani mwake. Sasa unapokuwa unaokoka lazima ujue kwa huyo mtu ambaye ako na spirit ndani mwake ni ngumu sana kufanya mapenzi ya Mungu. Ni ngumu hata kama anafundishwa, kama hautajua kwamba huyu mtu ana spirit gani ndani mwake, ni ngumu sana kufanya mapenzi ya Mungu. Ni ngumu mno. Unashangaa hata kanisani yeye ndiye ana roho kwa sababu ni pepo. Unashangaa na pepo la ugomvi, unashangaa tu anaibuka hivi. Achana na mimi bwana, niacheni bwana, kuokoka juzi, mwokoka juzi. Kuna watu wameokoka kina Moses Corona wameokoka mpaka leo wamekufa kile nini. Anaanza kuongea maneno kwa sababu kuna roho ambayo sio nzuri. Yaani roho ndani mwake kwa ajili ya kufarakanisha. Haleluya. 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 Sasa huyo mtu huwezi kumwambia kwa sababu hawezi kujijua. Hawezi kujijua mpaka mtu ambaye ana Mungu ndani mwake ndio anajua huyu mtu ana spirit ya shetani ndani mwake inamtesa. Umeelewa vizuri? Haleluya. Na ni ibada ambayo inatumia makanisa mengi yamevunjika kwa sababu ya kuwa na watu wa namna hiyo. Na kanisa linapokuwa na watu wa namna hiyo, nakwambia itakuwa ni balaa. Hujawahi kuona kwenye kikundi cha kwaya cha au praise? Yaani mwenzake akishika mic tu, achana mimi lakini. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani kuna mwingine hataki kumwona mwenzake anafanikiwa, hataki. Hataki kabisa. Yaani roho yoyote ya giza inapokuwa ndani ya mtu inaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Yaani yenyewe haiwezi kufanikiwa. Oh, sijui nimshukuru Mungu, nimebarikiwa. Barikiwa wewe. Yaani ndani mwake ni roho ya chuki ambayo imekaa ndani mwake. Lazima ujitambue. Utaitambuaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ni ibada ambazo zimeharibu na ndio shetani anatumia sana kwenye kusanyiko la Mungu lolote. Lazima kiwepo kikundi cha namna hii, kwa sababu shetani anajua kwamba nisipokuwa na mtu wa aina hii siwezi kutenda kazi. Hawezi kutenda kazi. Na ukikuta kanisa ambalo watu wameshajifahamu, wamemjua shetani hila zake, nakwambia utaliona limestawi. Akishaingia tu ashajua pale tayari. Wana macho, sema macho. Na ndio maana Paulo akasema macho ya mioyo yenu na yatiwe nuru, sio macho haya. Alizungumza macho ya rohoni. Macho ya nini? Ya rohoni. Kujua huyo mtu amevamiwa, kujua huyo mtu yeye sio yeye. Unajua kuna mtu anaweza kaongea kitu ambacho sio cha kwake. Unajua hiyo? Anaweza akazungumza kitu mkashangaa, huyu mtu naye anaweza kuzungumza kitu kama hichi. Sio cha kwake, isipokuwa kuna spirit ambayo iko ndani mwake inamuongoza kutamka hivyo. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini tuliangalia pia hiyo imeandikwa kwenye Wagalatia. Wagalatia 5.